Kulilo.
Yep.
Hey,
Mambo vipi?
safi za kwako.
Poesh vipi?
Au poa, sijui nyie. Saa ngapi huko Missouri?
Hapa saa 7:33 asubuhi, sijui ndio asubuhi niseme usiku.
Ah, huko saa 8.
Yeah.
Karibu. Leo umekuwa mgeni wangu leo.
Nimekuja kijiweni kwako.
Kijiweni. Mambo mengine.
Ah, tunamshukuru Mungu tuendelea poa poa.
Vipi kazi za nyumbani? Maana nyie bado mnafanya kazi nyumbani.
Ya isi kufanya kazi hapa mpaka Juni, hiyo ni possible kurudi, na hata kama wakirudi ni baadhi ya departments, department yetu possible mpaka end of the year.
Wow.
Na sisi tumeanza tangu mwezi wa tatu tarehe 14 working from home.
Wow, that's a long time.
Ko I mean, wiki mbili tatu zijazo tayari tulikuwa tumeshatimiza mwaka mzima.
Du, see, lakini kweli hii corona imekwenda mbali. Yaani du hatukutegemea kama ingeenda hivi, ingechukua muda mrefu.
Lakini nikupe faida yake haraka haraka.
Ehe.
Faida ya kwanza ya corona ni kwamba Marekani, nazungumzia kwa Marekani ambazo na nchi za Ulaya ni vile vile. Na kwa mfano kwa Marekani ambazo na nchi za Ulaya ni kwamba kawaida mwajiri alikuwa hamuamini sana mfanyakazi, kwa kwamba ukisema naenda kufanya kazi nyumbani lazima masharti ni mengi sana, unaona, ili kuruhusiwa kufanya kazi hata siku moja tu, kwamba lazima uoneshe umefanya kazi kiasi gani, sijui nini, unaona.
Oh, wow.
Kwa kampuni nyinginezo ambazo zinakupa ulikuwa unaruhusu mtu ku telework zilikuwa ni chache mno, unaona. Lakini corona
Wengi baki.
imeforce kila mtu kufanya kazi nyumbani. Kwa sasa hivi makampuni mengi kwanza yanasave kwa kufanya kazi nyumbani, unaona.
Ni kweli, ni
Na sasa hivi kuna position nyingi zinazoanzishwa direct working from home.
kweli. Ya, ni kweli na kweli makampuni mengine yamejifunza. Kuna vitu vingine ambavyo watu hawajui jinsi ya kuvifanya, sasa hivi wamejifunza. Asante mdogo wangu ananiambia beautiful. Asante duka linalo.
Alafu kitu kingine ni kwamba kama unataka kufungua kampuni, kuanzisha kampuni, zamani kwa ukitaka kufungua kampuni, hata tuchukulie kwa mfano kampuni kama tuseme kama ya yani ile job agency kuwa unatafutia watu kazi, ilikuwa ni lazima ufungue ofisi location kabisa. Kwa cost of starting a business ilikuwa ni kubwa.
Yeah.
Sasa hivi ni kwamba ni very simple, ukifungua ofisi unakuwa nyumbani kwako na ajili mtu anakaa nyumbani kwake, unamalizana naye kama mazingira ya namna hiyo hapo. Kwa hiyo it is cheaper. Kwa hiyo tutaona in the next coming years tutaona kwamba kampuni nyingi zinafunguka small business ambazo zote zina operate from home.
Oh. Hi mrembo Lily. What's up? Huyu rafiki yangu yuko London, another nurse.
Huwa namuona na nani posti zake.
Anafundisha naye mrembo, kama una nafasi na kuomba uingie hapa. Ufundishe waga anafundishaga sana kama watu mna nani jamani, mfollow mrembo Lily, waga anatoa vitu vya kufundisha sana. Hi Lily, you gonna join us? Ya kweli, kwa sababu ya watu wengi wamejifunza mambo ya kukaa nyumbani, lakini sisi kazi zetu ziko ambazo kazi ambao watu wengine still wana work from home but it's sio sana, lakini zipo, kuna watu wanafanya tele na new telehealth ambazo ziko before now zinaongezeka.
Yeah. Sasa
Kwa hiyo corona imesaidia.
yeah, mimi kabla ya corona yani haijatokea, nilikuwa nimeshapanga plani yangu kwamba in the next 5 years nataka nianzishe maisha yangu nihamie kuwa full time YouTuber ambao obviously na work from home. Kwa hiyo corona kuanzishwa au kutokea ni kwamba imejustify kwamba sasa hivi it's a normal thing. Kwa kwamba mimi kama mimi kwa hiyo hii hapa nachukulia kwamba kile kinachokifanya sasa hivi naangalia kwamba changamoto ni zipi, lakini mpaka sasa hivi napenda ni kwamba nikisema niona ofisi yangu na operate from home, I have no problem. Kuna changamoto za hapa, yeah.
Na ni kweli sasa hivi ushazoea sasa kitu ambacho zamani watu walikuwa wanafikiri kwamba inawezekana, lakini sasa hivi ushazoea. Sasa hivi watu wanakaa nyumbani yani tofauti na zamani, ulikuwa kidogo tu I have to get out, I have to go somewhere, I have to go somewhere.
Yeah.
But sasa hivi it's normal, watu wako mandani wanatafuta shughuli za kufanya wakiwa ndani wametulia. It's normal. It's normal.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, itawezekana. Yeah, naona na YouTube yako inakuwa.
Itakuwa kwa hiyo endelea hivyo hivyo basi, tunajifunza mengi. Hata mimi mwenyewe najifunza mengi sana kupitia YouTube yako.
Kwanza wewe interview yako imeenda viral, kila mtu anakuulizia.
Waambie nawakaribisha, asante. Lakini kwa mimi nimeona imepokelewa vizuri na washukuru sana sana Watanzania ambao si Watanzania kwa kitu ambacho nani wengine hawajaelewa kwa sababu ni tumeongea kwa Kiswahili. Wameipokea vizuri, ni wengi sana, watu wengi wameni contact, watu wakubwa ambao na like wow, mtu kama huyu anatafuta mtu mdogo kama mimi. Yani wengi nimepata invitation za kujiunga kama Dakota nayo, kwa sababu watu wanaona interview yako ya kwako wamefurahia na jinsi I was open, ambao kwa sababu mimi I'm always open, serious.
Yeah.
I'm like I tell people I'm an open book, like what I went through, experience uliokuwa nayo, you never know, inaweza ikamsaidia mtu mwingine, inaweza kumotivate mtu mwingine. Yani sioni mi si mchoyo wa kumfundisha mtu, kumwelekeza mtu akiniuliza swali kama wewe, yani like the way you are doing, unawasaidia watu. Mimi I'm open to help anybody in any way that I can.
Na hiyo ukiwa mtu na falsafa hiyo, maisha yako yanakuwa ni marahisi mno. Kwa sababu ukiwa unanyimanyima sana, unakuwa unapigana vita mbili. Unataka ufanikiwe, alafu hutaki mwenzako afanikiwe.
Ndio.
Sasa unakuwa unamconfuse Mungu.
Ndio, ni kweli, ni kweli. Kwa sababu ya wewe mwenyewe umepitia ulikopitia, kwa sababu umejifunza kutokana na watu.
Unaona?
Anyway, watu wamekusaidia mpaka kwa sababu hauwezi kufanikiwa mwenyewe mwenyewe bila kupata misaada ya watu. Kwa hiyo why not na wewe usiwasaidie watu wengine?
Na ndio hivyo yani.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa sababu hata sisi tuna group yetu, tuko five girls, nao tunajiita Project Sisters. Tumekutana kutana huku kwa Instagram. Hivyo hivyo hatujuani nini nini mpaka sasa hivi tumejiona tumekuwa like sisters, man. Yeah, we really try to help everybody. We try to help people. We work on this, we do this, like we do like kama watu na nani they can follow the Mrembo Lili, Val, Mhogo Mchungu, Cha Usiku. Wote we try to help people, man, like, as much as we can, and that's why we may click together. We're like, oh, we have the same thing, we're all interested in the same thing in helping people. Kwa hiyo watu wanaingia kwenye page yetu, wana naniu, wanajifunza. Kama huyo Mrembo Lili anatoaga sana education kwa watu. Aise, ni nesi na yeye ni nesi naye iko kwenye mpambano wa corona. Sasa hivi corona ni changamoto kwa wetu wote, lakini still bado she's trying, she's doing whatever she can. Kuna wengine nao wao kina Valerie, wote wote wote, like we try. Kwa hiyo to me, what's the problem kumsaidia mtu, kumpa mtu education? It's free, it's not gonna cost you anything.
Exactly. Na hichi ndio kitu kikubwa. Mimi mtu akiniuliza kwamba tofauti zilizoko kati ya sisi Western, walioko Western na sisi watu wa bara la Afrika.
Thanks.
Hawa watu kitu cha kwanza, yes, walikuwa na kamati, wenyewe kwa kamati ya roho mbaya miaka 1800 huko, lakini miaka mzidi kwenda mbele ni kwamba wenyewe hawaoni shida mwenzako kufanikiwa. Bado sisi ndio wengi wetu tuna kwamba kwa nini mimi nikifanikiwa, sasa kwa nini mwenzako akifanikiwa wanakunyang'anya hela? Hapana.
Yote
Na mtu akifanikiwa ni bahati yake.
kweli, kwa sababu kila mtu ana baraka zake. Well, you never know naye anaweza kuleta baraka gani kwako, sababu you never know.
Exactly.
Like I don't know why watu unapenda kuwa na nani na roho mbaya sana.
Ah, ndio hapo.
Asante nani Mrembo Lili anatuma, unaiona comment alotuma Boniface, nakuta Boniface.
Naisoma hapa. Ah, kitaka tufanyie interview tupate na experience ya sija interview mtu wa Uingereza.
Oh, mrembo umesikia hiyo, na inabidi ufanyiwe interview uongelee kuhusu experience yako ya Uingereza.
Ya, nitamcheck inbox DM.
Yeah, mtakai utamtext.
Yeah.
Yeah, ni kweli bwana, mimi sioni, yani ni kweli. So I know you wanna ask me more questions.
Na questions zingine ziendelee.
Another,
Kwa sababu kuna watu wengine wanasema mbona kuuliza hili swali, mbona hii inakuwaje? Kwa hiyo inabidi tuendeleze, sijui niseme part 2.
I'm open, I'm okay.
Yeah. Haya, tuanze tulipoishia. Mange tuliongea topic nyingi sana. Kwa hiyo nataka nifanye follow up on some of the topics. Just kwa clarification zaidi watu ambao wanaangalia hapa au watakuja kufuatilia interview. By the way, hapa tunafanya hivi lakini vile vile hii hapa itakuwa posted katika YouTube channel kwa watu waende kusubscribe kwenye channel yako. Wasiwe wanabaki tu.
Yeah, go follow, go subscribe, link iko kwenye bio. Go subscribe kwenye YouTube yangu also, na kaka Ernest hapa ana vitu vingi sana, subscribe to his channel tu, link kwenye bio yake.
Like ana vitu vingi vya kujifunza, na mimi vile vile najitahidi. Niliambiwa na watu siku nyingi sana, nafanya YouTube, I'm like, ah, uvivu sasa. Now Mr. Nini jina lako tena la mwisho?
Makulilo.
Help me out now. I'm like, wow, I have to do it now. Like,
Yeah. Kitu kimoja ambacho nilikudokeza ambacho inatakiwa ukifanye, ambapo leo moja video ambayo nimerekodi part 1 bado sija upload, ni kuhusiana na kuandika vitabu.
Oh yeah, umeniambia niandike.
Unaona kwamba moja kati ya goals ambazo kwa uwe nazo mwaka 2021 kabla hujaisha ni kutoa kitabu chako kimoja at least.
Eh? Mpaka mwanangu amenishika jamani.
Na
Mwanangu ana nani shairi kwenye kitabu.
umeona?
Ni first third grade. Mimi mama mtu mzima hata kitabu sina. I have to now.
Ndio hapo. Na mimi
I have to. Najitahidi.
na principle moja katika kila kitabu nachokiandika huwa naanza na quotation ambayo nimeiandaa mwenyewe, kwa sababu lazima niwe muhenga mwenyewe, sihitaji kutumia wahenga wengi, ambayo inasema kwamba you don't need to be Steve Jobs or Oprah Winfrey to inspire people.
Uh-huh.
You are inspiration to others in so many ways because you are God's masterpiece.
Na ni kweli Mungu ametuleta duniani kwa malengo.
Sasa
Kwa hiyo
watu tunajiunderestimate, unaona, lakini kila mtu hata kama mtu alishia darasa la 7 akapata F zote, ana uwezo wa kutoa memoir na akaelezea kwa nini alipata zile F zote ili wewe usije ukazipata.
Na ni kweli.
Unaona? Kwa hiyo binafsi mimi naamini kwamba experience yako ya miaka 20 ya Marekani ni muhimu mno kama blueprint.
Ni kweli.
Sio tu kwamba kwa sababu hata mtu anunue kwamba hata akija kufanikiwa, lakini ni kwamba mimi nashuhudia kwamba ni blueprint kwa familia yako, kwamba assume leo mpata corona umefariki leo. Haya, mtoto wa mtoto wako atakukumbuka wewe kwa kipi? Yaani akusoma historia yako haipo zaidi ya posti za social media.
Hajui kweli hata mjukuu wake ambao hawajui tena.
Sasa ngoja nikuoneshe mfano. Tuzungumze kwa mifano dhahiri. Faustina ana mwaka mmoja. Wakati yuko tumboni aliandikiwa kitabu hiki hapa kabla hajazaliwa.
Wow.
Kwa hiyo amezaliwa amekutana na barua, kitabu hicho hapo, Letters to Unborn Child.
Wow.
Benedict ana kitabu hiki hapa, A Loving Father, ambacho ni barua za Benedict humo.
Ooh.
Claire, tunajua Claire ni mtu ambaye anapenda kufurahi, kucheka kila wakati. The happiest girl on earth.
Oh, the happy child, eh? Nikionaga picha zake.
Unaona? Kwa hiyo unaona, haijalishi kwamba wewe ni kwamba haijalishi kwamba kitabu kimeuzika, akijauzika. Mimi ninavyoandaa kitabu naamini kwamba nitanunua kopi moja mimi na hao watoto kikua watanunua kopi za kwao kuwapa watoto wao. Kwa I don't care mtu mwingine anunue asinunue. Ila nimeandaa historia.
That's at least una memory ya familia yako ikija sema, yeah, this is my dad, this is my grand.
Haya, mimi nikifa je itakuwaje? Kitabu changu hiki hapa, maisha yangu mimi. Ukitaka kujua nilizaliwa Kigoma, nimekula migebuka mpaka kufika hapa. Hiki hapa.
Nimegebuka.
Unaona? Alafu na vitabu vinginevyo. Kwa mpaka sasa hivi na vitabu 11. Sio kwamba na mambo mengi sana. No, ni vitu vya kawaida. Yaani kwamba usihofie kuandika.
Ni kweli. Mtu anajiuliza yani yule nitakufuata au unisaidie jinsi ya kuanza.
Kwa kitu ninachotaka kukifanya ni kwamba nitakuweka kuwa accountable. Kwa moja ya goal zangu mimi ni kuhakikisha kwamba kitabu chako kinakuwa published before Christmas.
Hey, that would be a nice Christmas present. Like I have a book.
Yeah. Na watu ambao hawafahamu kwamba tunaposema vitabu kuwepo kwenye Amazon, kupublish vitabu ni bure. Mimi mama, unaona hivi vitabu viko vitabu 11. Viko vitabu 11. Hivi vitabu vyote nimepublish kwenye Amazon. Sio kama mimi nalipa hela, kila kitu unafanya ni for free, mpaka kitabu hapo Amazon. Mtu akikinunua sasa Amazon, kwa mfano kama kitabu hiki hapa anasema baba kuprint bado kwa ni $4, basi nikiuza $10, basi Amazon anauza anatoa $4 ya printing, alafu ile $6 ndio mnagawana. Wewe mwandishi anachukua 60%, wenyewe wanachukua 40%.
Wow. Wow.
Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza watu wakifahamu.